Najua kitu kukuhusu. Wewe ni mwenye dhambi. Nimejua kwa sababu mimi pia ni mwenye dhambi.
My only one, Jesus is my only one.
Dhambi ilitokea wapi? Ilitoka kwa wazazi wako. Wazazi wako walitoa dhambi kwa babu yako. So imeenda hivyo, ukifuatilia historia ya dhambi utapata imetoka kwa Adam na Eve. Adam na Eve walikula tunda ambalo walikatazwa wasile, na baada ya kula hiyo tunda, hiyo tunda ikaleta kifo. Najua unajiuliza kwamba the president sijui ni mwongo, the president anafanya nini? Tumeongea mambo mengi kuhusu the president. Swali ni je, wewe upande wako inafanana aje? Upande wako iko safi ama iko chafu? Kwa sababu in one way or the other sisi wote ni wabaya, hatuko watakatifu. Swali moja watu wanajiuliza ni kwa nini tunateseka kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja? Hiyo ni swali ambayo watu wanajiuliza. Adam amefanya mpaka tunateseka sasa hivi. Let me tell you, hata kwa uwanja ya mpira player mmoja akicheza vibaya atasababisha penalty ambayo itacost timu nzima. Timu italia kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa society, mtu mmoja anaweza fanya kitu ambayo itafanya watu wote waweze kulia. Sijui kama unanielewa. The president anaweza akafanya kitu kimoja ambayo inafanya the whole nation iweze kulia. Now, right now, wakati tunaongea hivi, kuna mtu mmoja ambayo ni Adam pamoja na Eve walitenda dhambi, na kwa sababu ya dhambi yao sasa hivi sisi tunaona uchungu, tunapitia matatizo kwa sababu ya huyo babu yetu Adam na Eve. Najua unajiambia kwa roho yako kwamba ungekuwa Adam aungekula hiyo tunda ambayo mlikatazwa msile, lakini mimi nakuhakikishia kwamba lazima ungekula hiyo tunda. Mimi personally ningekuwa Adam, ningejipata nimekula hiyo tunda, kwa sababu hebu jiulize wewe binadamu, umepita mahali kama wewe umepata imeandikwa mahali hapa hivi imepakwa rangi usiguze, ya? Wewe kama binadamu bado unajaribungu tu kuguza uone kama rangi yenyewe imepakwa pale. Unapata mahali imeandikwa kwamba usikojoe hapa, lakini wewe unafanya nini? Unakojoa tu pale. Dhambi ni kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu alitukataza tusifanye. So babu yetu alikula tunda ambalo alikatazwa sikule, kutoka kwa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kuanzia 3 ikielekea. Right now, Biblia inasema kwa Romans 5:19 kwamba kwa sababu ya kutotii kwa mtu mmoja watu wengi wameishi kwa dhambi, lakini kwa kutii kwa mtu mmoja watu wengi wameweza kupata uokovu na wameweza kuishi nje ya dhambi. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yetu ili tuishi nje ya dhambi. Yesu Kristo amekuja kututoa kwa ile uchafu ambaye babu zetu walituweka ndani. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yetu. Today as we speak, na kuna dhambi, narudia, ambayo tulizaliwa nayo, ambayo babu zetu ndio wamehold. Okay? Tuko na dhambi ambazo ulizaliwa ukapata tu inaendelea iko kwa bloodline yako. Hiyo dhambi bado inaendelea kukupressure, fanya hii, fanya hii. Kitu ambayo Biblia inakataa. Right now haikuanza today, ilianza kitambo. Babu zetu ndio walianzisha na wametuhakikishia hiyo dhambi imetufuata daily in and out, na inahakikisha kwamba inakupressure mpaka uingie kwa hiyo dhambi pia. Right now as we speak, Jesus Christ amekuja. Umesikia kitabu cha Warumi 5:19 inasema kwamba Yesu Kristo amekuja ili kwa ajili yake sisi tuishi nje. Imagine kuna bank account tatu. Hii bank account hapa ni ya Adam, hii bank account hapa ni yako, na kuna bank account ya Yesu. So bank account ya Adam imejaa na madeni, bank account ya Adam imejaa na kifo, bank account ya Adam imejaa na magonjwa. Baada ya kuenda against God, alinyang'anywa vitu. Kuna vitu ambazo alinyang'anywa, so bank account yake ikabaki na madeni. Banki yako ndio hii imesimama hapa. So vitu zinatolewa kwa bank account ya Adam inawekwa kwa yako. Madeni yote ambayo hukupangia umewekewa wewe. Okay, vitu zote ambayo wewe hukupanga, magonjwa ambayo hukupanga inatolewa kule inawekwa kwa bank account yako. Lakini hapa tuko na bank account ya Yesu Kristo. Hii bank account ya Yesu imejaa vitu, imejaa chakula, imejaa uponyaji, imejaa kila kitu. So Yesu Kristo anatoa Bank account yake anaidrain kwako, na akidrain kwako unapata nafuu kwa yale mambo ambayo umekuwa unayapitia. Nao leo nakuletea Yesu Kristo kwamba amekuja kwa ajili yako ili wewe uweze kupata nafuu, uweze kupata uponyaji. Uko depressed kwa sababu bank account ya Adam imeleta depression. Leo hii nakwambia bank account ya Yesu inaondoa depression. Na ukikam kwa Yesu, enda kwa Yesu na Jehova atakuletea bank account yako I feel na ile mambo ambayo itafanya roho yako iwe easy. So today as we speak, take God, take Jesus Christ, and he will ease your pain. Whatever you are going through, Jesus Christ is here for you. He will ensure that everything has changed. So today, in everything you do, ensure you put God first. Mtu yeyote ambaye hajamkubali Yesu Kristo, mkubali Yesu Kristo right now, because anaenda kupunguza mambo, anaenda kupunguza madeni, anaenda kupunguza magonjwa ambayo yamejaa kwa maisha yetu. Yesu Kristo anakupenda, anakujali na anakutakia maisha mazuri. So mchague Yesu leo na atakuwa ndio dereva wa maisha yako. Asante.